Mtazamaji, huku shughuli ya kusajili wapiga kura ikiingia siku ya pili, wanasiasa waliotangaza nia zao za kuwania nyadhifa mbalimbali wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 wanaendelea kupigia debe ufanisi wa shughuli hiyo, huku wakihimiza vijana wajisajili na kushiriki kwenye taratibu za kufanya maamuzi. Tume ya IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura wapya milioni 6 wakati wa shughuli hiyo ya siku 30. Lakini shughuli hiyo bado haijaanza katika eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu.
People turned up to transfer their registration state locations from elsewhere to Siaya. Virtually, it's when now it's picking up. We are hoping that today will be a better day than yesterday, and we continue hoping that we'll be able to realize our target, our county target of 105,378.
Mine is to request and urge all Kenyans who have attained age of 18 and above and have never voted to turn up and register as early as possible. And also those who may be helping IEBC to mobilize people to come and vote, please do so without any commotion. Do it without partisan interest.
Watu wa IEBC wazunguke katika kila pembe ya nchi hii yetu kuhakikisha kwamba wale ambao wote wanahitaji kusajiliwa wasajiliwe. Kila ward iko na BVRs kama tatu, minimum of 3, ili ambazo zitakuwa zinazunguka katika all the polling stations. Na kwa sababu Wakenya wako na mazoea kwamba wanakimbia siku ya mwisho, alafu wanaomba serikali, wao serikali ongeza muda. Wakati huu mimi sioni tukiongeza muda kwa sababu hatuna hela za kutosha.
Hatujafika pahali kwa sababu tuko hali ya kujitayarisha, lakini kujitayarisha huku ni tukingoja kama petition ambayo iko kotini itaondolewa, kwa sababu kisheria hatuwezi fanya registration kama kuna active petition ambayo inaendelea katika eneo hili.